Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker.
Watu watatu kwa memba na
Na mimi nikiwaambianga kwa hii bunge nafanyanga analysis.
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 Wewe Mr. Speaker, Nuru Okanga anafanya alsa.
Mr. Speaker, wameprove ya kwamba ile kitu naongea ni ya ukweli. Hapo nitatoka kwa sababu ilikuwa tu na wa inform.
Toka hapo hapo ni ya watoto.
Mr. Speaker, nataka nikuje kwa mada ya Kim. Kim amesema ya kwamba Mr. Rigathi Gachagua alisema mzuri, loud and clear, ya kwamba sisi kama watu wa Mulembe hatuna mtu wa kututetea, hatuna mtu wa kusimama kwa pengo kusema watu wangu ni hawa na wanataka hii na hii na hii na hii na hii. Na ni ukweli, kwa sababu ukiangalia Musalia
Ushaiona Ruto kwa bunge la mwananchi? Hakuna. But mimi nakuamini na mimi hata Kim vile amesema, mimi huwa nasema hapa, lazima uheshimu. Hatujasema eti Raila ndiye ana own bunge. Hakuna mtu amesema hivyo Kim.
Lakini anaoni ya Jacaranda.
Kenya just solo. Ona Ken, tulia.
Na ukipinga at your own risk.
Yes. Ona.
Ukitaka kuimpeachiwa, sema hiyo maneno.
Kukuwa speaker ni gharama. Mr. Speaker, nilikuwa na information. Sisi kama jamii ya kutoka Western na jamii ya kutoka Nyanza, nimekaa chini nikaona sisi ni watu wapumbavu sana. Unaona? Wacha nikuje kwa pointi yangu.
Point of information.
Sijamaliza. Ngoja. Mimi sijamaliza ile point nilikuwa naenda nayo.
Hakuna venye member anaweza ita member sapa ati pumbavu.
Nimesema jamii yangu, Speaker,
Mr. Speaker.
Order, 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 order.
Amesema Wajaluo na Waluo.
Mr. Speaker, kwa sababu gani? Kwa sababu gani nimesema hivyo?
Order, order, order. Wewe nani Kim?
Kwa sababu
Order, order. Kim, uko na issue, unajua naona uko na issue ya kusikiza na ukisema kitu tena unasahau.
Yes.
Nuru amesema tu vizuri. Ametaja watu wangapi? Watu wa Nyanza.
Yes, jamii yangu ya Waluo.
Yes. Hivyo ndio amesema.
Na tumekubali, hata mimi nimekubali.
Wewe umekubali.
Kama wewe ni mjinga, mimi si
so Mr. Speaker, point yangu ni hii. Nikitoa point yangu ya Western, sisi kama Waluhya tunalima miwa. Unakuta hiyo sukari ikishatengenezwa, store iko Mount Kenya. Store ya sukari inakaguliwa Mount Kenya.
Usisahau samaki pia ongezea.
Unaona? Ndio sasa point yangu nakuja, Nyanza wako na Lake Victoria. Wakitoa samaki, store ya samaki iko Thika. Hawa watu wametubeba ujinga sana. Na inaonyesha viongozi wetu wa Western wamelala. Hiyo ni kusema ukweli. Lazima turekebishane hapa.
Ken uko na information.
Asanteni sana. Oh, order, order, order. Wewe nani order?
Ken ongea.
Oh,
Order, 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 sikiza hapa.
oh, Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, tusiongee tu ati Nuru akiongea kitu akikuita pumbafu unapiga makofi. Sometimes to reason kama wenye wameenda shule.
Sie pia ameenda shule.
Wakati mtu anasema Mr. Speaker ya kwamba nini store ya sukari iko nini Mount Kenya na anasema nini ya samaki iko Mount Kenya. Unaona, kusema ukweli, kama ni mimi hata ningependa hii factory ya Mumias ipelekwe Mount Kenya.
Haiwezi.
Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Kuna vitu zingine nafaa tuangalie kwa hii country yetu ya Kenya. Samaki sisi ndio tuko na maji Kisumu. Samaki tukitoa pale, kama hiyo nini ingewekwa Kisumu, ina maana samaki inatoka hapa inauzwa pale, bei ya samaki ingekuwa chini. That's why hiyo nini imepelekwa mbali kwa watu wenye wana lake, ndio samaki kitambo itoke Kisumu iende hivi, ndio tena irudi hivi, inapata kitu inaitwa value addition, inaongeza bei. Kwa hivyo tulizo kwa wenye wameenda shule.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Na mimi nitamchallenge. Mimi niko tayari kuchallenge Ken. Wakikuyu wanalima kahawa.
Yes.
Kampuni iko Western ya kahawa.
Kwani kampuni ya kahawa iko wapi?
Wakikuyu wanalima majani. Kampuni iko Western ya majani. Lazima tureason kama watu wa form 4. Tusireason hapa kama watoto wa nursery.
Sasa samaki inatengenezwa wapi?
Hiyo sasa mimi siwezi kubaliana nayo. Kila mtu akule kwa kaunti yao.
Ile rutuba inatoka Western ibaki Western. Ile rutuba inatoka Nyanza ibaki Nyanza. Ile rutuba inatoka Mount Kenya, venye majani inatoka huko na wana wako na store yao huko, ibaki Mount Kenya.
Asante, tulie, kuna information. Information.
Na mimi nitawa challenge, nyinyi ni wasomi na mimi si wasomi. Kuja hapo kijua nitakuchallenge.
Thank you, Mr. Nuru Okanga. Umesema vizuri. Kila mtu kama ulisoma nini policies za Raila. Policies za Raila ilisema buy Kenya, sell Kenya.
Buy Kenya, sell Kenya.
Mkisii akuwe na factory ya nini ya
Ya avocado.
avocado inaitwaje kwa Kiswahili?
Avocado. Avocado.
Parachichi kwao. Mjaluo akuwe na samaki. Mjaluo aende auzie Mkisii na Mkisii akuje auzie Mjaluo nini parachichi. Sell Kenya, buy Kenya. Hauwezi tengeneza samaki Kisumu uuze Kisumu, Mr. Okanga. Hata kama wewe
Wewe hujanielewa. Samaki zikitoka Kisumu zinakaushiwangwa huku, hazitokangi huko kama zimekaushwa. Hiyo ni ukweli wa mambo.
zinafanyiwa value addition. Samaki inapelekwa huko.
Order, we. Order.
Order, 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 order. Sasa so
Order.
order, order.
Order, order.
Order. Wewe watu wa Kisumu, na I think watu wa Kisumu wako hapa.
Samaki nakuja na fridge na gari.
Hata tulia, tulia.
Mr. Speaker, niko na swali moja.
So Nuru.
Bei ya samaki Kisumu na Nairobi ni wapi expensive?
Order, order.
Sio, kwa nini?
Order, order, Ken.
Kwa nini hiyo inakuwa?
Okay.
Yes.
Tulia. Order, order. Engineer. Bwana, Deno, tulieni bwana.
Deno.
Engineer.
Engineer.
Uko na information? Ukimaliza hiyo, kwa sababu because of time ni watu watatu tu. Itabidi Nuru aendelee.
Obiero ape
Umeenda kukueleza kwa kuongea.
Haya, umejua mimi natoka Kisumu, mahali inaitwa Seme, niko na lake hivi. Mimi naongea because mimi najua samaki. Hao Wajaluo wengi wanaongea hapa, wengine wanajua samaki. Ken wao anatoka game, hakuna lake. Wacha niwaambie
Ken ni nani?
nywele sauce.
MCA to be Westland. Bwana wewe.
Wacha nikwambie samaki vile Nuru Okanga anasema, Nuru Okanga anasema kweli. Factory ya samaki iko Central. Kwa nini sisi kama Wajaluo tuliingia kwa serikali ndio turudishiwe factory yetu wapi? Kisumu.
Thank you, Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker.
Watu watatu kwa member na
Na mimi nikiwaambianga kwa hii bunge nafanyanga analysis.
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 Wewe Mr. Speaker, Nuru Okanga anafanya alsa.
Mr. Speaker, wameprove ya kwamba ile kitu naongea ni ya ukweli. Hapo nitatoka kwa sababu ilikuwa tu na wa inform.
Toka hapo hapo ni ya wasomi.
Mr. Speaker, nataka nikuje kwa mada ya Kim. Kim amesema ya kwamba Mr. Rigathi Gachagua alisema mzuri, loud and clear, ya kwamba sisi kama watu wa Mulembe hatuna mtu wa kututetea, hatuna mtu wa kusimama kwa pengo kusema watu wangu ni hawa na wanataka hii na hii na hii na hii na hii, na ni ukweli, kwa sababu ukiangalia Musalia.